Rais William Ruto amelaumu mahakama kwa kuwa na maafisa wa ufisadi wanaotoa uamuzi wa kusitisha miradi ya Kenya Kwanza. Rais anadai maafisa hao wanalemaza utekelezaji wa ajenda zao. Hii ni baada ya baadhi ya miradi na sheria kusitishwa na mahakama ya hivi punde, ikiwa ni mradi wa nyumba na afya. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, Ruto amesema kuwa asilimia 50 ya bima ya afya yaani NHIF inaibwa na maafisa fisadi na ndiposa walipitisha mswada mpya wa afya ya jamii. Mwanahabari wetu Ruth Sarmue amekita kambi Nyandarua na sasa anatujuza zaidi.
You have never interfered with what goes in court. Mambo yote ya serikali yako imeletwa, wameangusha, hujaongea, umenyamaza. We are asking these judges, they are part of Kenya. Hii housing mnasimamisha, hii vijana hawa mnataka waende wapi? Why don't you go mfanye an open court, muulize watu maoni yao kuhusu hii housing. Hii health bill mnasimamisha, mambo ya hospitali. We are doing harambees every weekend ya kusaidia watu wakiwa na bills. So we want to ask our judicial officers to be patriotic Kenyans na wasikubali kutumika to stop things that are being done for the benefit of the people of Kenya.
Mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We respect, we will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow.